Sasa lengo langu la kuanzisha discussion hii ni kupunguza hizi gharama na kufanya basi ziwe nafuu na developer uweze kuzifanyia kazi bila kuwa na changamoto yoyote. Sasa usipokuwa mwangalifu, kila huduma ambayo unaitaka, Word unataka ulipie, Photoshop unataka ulipie, PHP Storm let's say unataka ulipie, kila kitu kinauzwa siku hizi, operating system na vitu kama hivyo. Ukilipia hizo huduma bado uje ulipie na seva zako, I mean, gharama zinakuwa ni kubwa sana, na bado let's say una bili zingine za maji, za umeme. Kwa hiyo mimi kuna kitu kimoja ambacho nimekifanya kwa namna ambavyo nilivyokuwa nimefanya research yangu. Kwanza nilikuwa na host application zangu kwenye DigitalOcean. Baadaye sasa nikawa nimeona kwa mwezi unalipia karibu 70,000 na kitu hivi au yeah, 70,000 na kitu hivi kuhakikisha kwamba ninalipia the hosting pamoja na object ambazo ninazitumia kwenye hiyo platform. Sasa changamoto niliyoipata, nikawa najaribu kuangalia na huduma zingine. Kuna vitu vingine nilikuwa na nimepata subscription labda kupata beat tu za muziki kucheza kwenye podcast, na yenyewe wananiambia ni kiasi fulani. Kuhost podcast pia ni kama dola 12. Sasa nikakuta gharama zinakuwa ni kubwa na ninashindwa kuzimudu. Kwa hiyo nikapunguza hizo gharama kuhakikisha kwamba kwenye hosting ninapunguza kutoka dola 25 nadhani mpaka 30, mpaka kuwa sasa ninalipia kama dola 6.99 ambayo ni roughly ni kama dola 7 hivi. Na kitu ambacho nimekifanya, ya nilikuwa pia ninalipia service nyingine kwenye Mailgun nafikiri kuhusu mambo ya email na.